Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na kumtakia sala na salamu, ani rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pia vile vile na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, mazilna naishu fi madrasati Ramadhan, bado tunaendelea kuishi katika semina elekezi, semina ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao makusudio yake ni wewe, mimi na mwingine kuwa wacha Mungu. Hatuwezi tukawa wacha Mungu ila kwa kutenda yale yote na kutabiki kaulan wa fi'la, na kufanyia kazi kwa kusema, lakini pia vile vile kwa vitendo yale yote aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kuyatenda, tukayatenda vile ipasavyo, tukajiepusha na tukakaa mbali na tukaacha kabisa na tukakoma kutenda yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama wametuonya tusiyakurubie na tusiyatende na tusiyafanye, ili kwa kufanya hivyo tuweze kufaulu katika semina hii elekezi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kupata na kupanda katika ile daraja aliyoikusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ala nayo si nyingine ni daraja ya ucha Mungu. Waislamu, inna lafi shahrikum hadha la fursatun saniha ala fata'arradu laha, hakika katika mwezi wenu huu mtukufu kuna nafasi nzuri, kuna fursa, mimi na wewe na mwingine na familia zetu ambazo tunazilea, tunatakiwa kutumia fursa hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza ndani ya Qur'ani, mwezi wenyewe huu ni mfupi, si mwaka wala haufiki miezi miwili wala mwezi mmoja na nusu. Mwenyezi Mungu aliposema ni ayyama madudat, ni masiku tu yenye kuhesabika. Kila unapokucha na kuchwewa jambo limekwisha, unaingia katika siku nyingine. Alkullu yasal nafsahu madha amila wa madha faala, amefanya nini baada ya hili siku zima la mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa saumu. Je, umeitendea haki saumu yako ipasavyo? Je, umefunga haki ya kufunga? Je, umetenda kheri gani ambayo wewe mwenyewe nafsi yako inashuhudia siku hii imepita, nimeitendea haki saumu yangu? Kwani Mwenyezi Mungu yuwasema ndani ya Qur'an, bali insanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu mwenyewe nafsi yake anajiona ndani ya nafsi yake vile alivyofanya katika kutendea haki mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kama hakutendea haki mwezi huu au siku hiyo imempita, pasi na kufanya mema, pasi na kufanya sadaka, pasi na kumgaia hata Muislamu mwenzie koko la tende. Ndugu zanguni, mwezi huu ni fursa ya kujinoa. Mwezi huu ni mwezi wa toba, ni mwezi wa uchamungu, ni mwezi wa ihsan, ni mwezi wa kutoa sana, kukithirisha sana sadaka, ni mwezi wa istighfar, kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu katika yote tuliyomtendea, kumkosea, na hata kutaka na msamaha sisi baina yetu katika yale makosa tuliyokosea. Lakini mwezi huu ni mwezi wa kujizuilia na maudhi.
Ni mwezi wa kujizuilia na urongo, porojo, fitna. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Yoyote ambaye yeye anajua anafunga, kufunga maana sio kula na kunywa tu, kufunga pamoja na kujizuilia na maudhi yale yanomkera binadamu mwenzie, yale yanayomkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale yanayoikera jamii ambayo haitakiwi kukereka na maudhi yako wewe, ikiwa kufitinisha, ikiwa kusema urongo, ikiwa kuzusha, kuja na uzushi. Mtume Muhammad yuwasema yeyote ambaye lam yadaa qaula zur wal amala bi, yeyote ambaye hakuacha maneno ya uzushi, urongo, ufitinishaji na kufanyia kazi, kafa bil mar'i ithman ayuhaditha bikulli ma sami'a. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawatahadharisha wale ambao kila anaposikia neno yuwataka kulieneza vile vile bila kufanya mchujo, bila kufanya research, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, mkipata habari mbaya sio nzuri ya uzushi, hebu kwanza ifanyieni research, ifanyieni upelelezi, ifanyieni uchunguzi. Antusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Unaweza ukamwadhibu mtu kwa kitu ambacho hakina ukweli yoyote. Unaweza ukamsambazia mtu ubaya, kumbe wallahi hakufanya ubaya. Fanyeni research, vipimo katika yale mnayoyasikia na katika yale mnayoyasema, angalieni yako sawa sawa. Huo ndio Uislamu, na hivi ndivyo anavyotutaka Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yoyote mwenye kulisikiliza jambo kisha ole wake akalieneza vile ambavyo lisivyokuwa ndivyo, kafa bil mar'i ithman, yamtosha mtu kupata madhambi. Ayuhaditha bikulli ma samia, kuzungumza kila atakachokisikia. Wako watu wa namna hiyo, wafanya biashara ya maneno, unafiki, uzushi, uzandiki, upereto. Hana jambo zaidi ya kufitinisha, hana jambo zaidi ya kuzusha, hana jambo zaidi ya kugombanisha. Asione mujtama watu wanaishi vizuri, asione watu wanaelewana, asione watu wamekaa wanaongea vizuri, asione mtu na bosi wake wanaelewana vizuri, lazima achomeke fitna. Hawa ni ikhwanu shayatin, ndugu za shaitani wapo. Kwa hiyo Nabii Muhammad anawatahadharisha, pengine nao watakuwa wamefunga, lakini ndugu yangu, kama unafunga alafu katika funga yako hiyo ni kufunga kujizuilia na kula na kunywa tu, si kujizuilia na maudhi na uzushi, wewe huna saumu, kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema Mungu hana haja na hicho chakula chako unachokiacha kukila, wala hana haja na hicho kinywaji chako unachoacha kunywa, bora ule na unywe. Huna saumu kwa sababu mzandiki, mnafiki, mpereto, mchonganishi. Jilinde, tuzilinde saumu zetu na kutoharibika. Ayuha ikhwa, ndugu zangu, ayyama ma'dudat, ni masiku yenye kuhesabika. Ndugu yangu wewe, faman kana minkum marida, yoyote katika nyinyi wafungaji atakayekuwa ni mgonjwa au ala safari au akawa safarini hakuweza kufunga, hukupewa fursa kwamba wewe umepewa likizo. Fa'iddatun min ayamin ukhra, baada ya Ramadhani tujiandae kulipa masiku tulokula mchana. Nyinyi wagonjwa, sisi wagonjwa, sisi wasafiri, ninyi wasafiri, tujiandae. Wengine wana kasumba kila kwanza, mwingine huwa binadamu ana tabu sana, wakana insanu ala akthara shay'in jadal, amekuwa mwingi binadamu wa kudiscuss. Kuna wengine mwezi wa Ramadhani ndio wana vidonda vya tumbo, miezi mingine wazima, wala maharage wala pilipili wala tangawizi, hawaumi vidonda vya tumbo. Lakini Ingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, wale ikhwanu shayatini, basi wote wanaumwa vidonda vya tumbo kwamba mimi naumwa bana. Hata Qur'ani hata dini imesema, sheria yasema yatupa ruksa sisi tule, fa'iddatun min ayamin ukhra. Ukipona kwa yule aliyekuwa mkweli, wewe mnafiki utajua mwenyewe, humdanganyi mimi wala humdanganyi nani, wamdanganya waidanganye nafsi yako mwenyewe. Mwenyezi Mungu anakujua kama ni mgonjwa kweli au ni mzandiki na ni mzushi. Tumcheni Allah. Mama zangu mnaoingia katika miezi yenu, mizunguko yenu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, isifike mpaka mwezi wa mwakani unaokuja mwingine bado hujalipa zile siku tatu unazokuwa, zile siku zako unazokuwa katika mwezi wako, kama ni tatu, kama ni nne, kama ni sita, kama ni saba, hakikisha baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani, sita min Shawwal, anza kulipa swaumu ya faradhi ulioiacha kwa sababu umeingia katika mzunguko wako wa hedhi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kina mama wengi wamekuwa wanalipuuza hili, wala hawalioni, wanaona kwao ndio kurelax na ndio fursa. Na sisi wengine umeugua maradhi typhoid wiki moja, siku tatu nne, basi hiyo imeshatoka. Ramadhani yako pengine kama ni siku tatu una 27 au una 28 au una 26. Huu ni mpango wako wewe, sio mpango wa dini yako, wala sio mpango wa Mungu, wala sio mpango wa Uislamu, wala sio mpango wa Mtume Muhammad. Tulipeni, tuache uvivu na urongo. Tunajiongopea sisi, hatumwongopei Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Qulu jami'an nastaghfirullah.